Habari za wakati huu vipenzi vyangu, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion. Natumaini utakuwa unajua gauni la manyama nje. Ni aina ya gauni ambalo katika upimaji wake unapima kutoka kwenye kiganja cha mkono au kwenye kiungio na kwenye bega. Ukishafika pale kwenye bega ndipo ambapo unaweza ukashona, na nitakueleza hapo baadaye namna gani ya kuweza kushona aina hii ya gauni hili la manyama nje. Ni vazi lenye utamaduni wa Kiislamu, lakini vazi hili pia linapendwa sana na wanawake wengi duniani. Lakini pia aina hii ya vazi ni vazi ambalo linapendeza sana kuvaa katika sehemu za sherehe kama vile harusi au tunaweza tukasema karamu. Linapendeza sana aina hii ya vazi. Lakini kuna yale maswali ambayo watu wengi huwa wanajiuliza aina hii ya magauni, na siku ya leo nitaweza kukufafanulia vizuri kuhusiana na namna gani ya yale maswali ambayo watu wengi wanauliza. Na swali la kwanza ambalo linaulizwa, watu wanataka kujua namna gani ya kuweza kushona aina hii ya magauni ya manyama nje, yaani watu wanashindwa jinsi ya kuweza kushona. Kwa hiyo nitaweza kukueleza siku ya leo. Lakini pia kuna swali jingine ambalo linaulizwa, muda, linachukua muda gani ili kuweza kukamilisha aina hii ya vazi, kwa sababu unaweza ukaona vazi hili ni very simple sana na kushona kwake. Je, unatumia muda gani kuweza kumaliza kushona gauni hili? Lakini pia maswali mengine ambayo watu wanauliza sana ni kuhusiana na kupendeza kwa vitambaa gani. Yaani gauni hili unaweza linapendeza sana kwa kutumia kitambaa au kitenge. Tutaweza kujadili siku ya leo. Lakini pia tutaweza pia kuzungumzia kuhusiana na swala zima la ubunifu. Ubunifu unakuwaje? Kitu gani ambacho unaweka? Ndiyo ni gauni la manyama nje, lakini linatakiwa liwe na muonekano mzuri wa kisasa. Tunaweka na ubunifu gani? Lakini vile vile pia natumaini mwanzo nilizungumza kuhusiana na swala zima la karamu. Kwa hiyo tutaweza pia kuieleza hapa siku ya leo karamu ni kitu gani, na tumaini kwamba watu wengi watakuwa hawajui labda, au unajua lakini unataka kujijuza zaidi. Kwa hiyo tutaweza kuzungumza siku ya leo. Kwa majina naitwa Madam T, ni mwanzilishi wa TZ Fashion, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design na kutoa elimu kuhusiana na swala zima la mishono au mitindo ambayo inatoka, kutoa elimu hiyo. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi naomba bonyeza maandishi ambayo yako mkono wako kulia yameandikwa subscribe, ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, maana tuna upload video za mishono mizuri ya kisasa, lakini pia kutoa elimu ya kuhusu mitindo. Hapo awali nilizungumza kuhusiana na namna gani ya kuweza kushona aina hii ya vazi. Namna hii ya kushona aina hii ya vazi ni gauni ambalo linapimwa kutoka, yani lazima uwe, kwanza lazima uwe na vifaa vyake. Na vifaa unatumia kifaa kama nini? Lazima uwe na futi, lazima uwe na mashine, lazima uwe na sindano, na pia uwe na uzi ambao unafanana na kitambaa chako. Kama kitambaa ni chekundu, basi hakikisha uzi unakuwa mwekundu. Hii ni kutokana na vile ambavyo utakavyokuwa unashona, basi mtu aweze kuona kwamba hii nguo ni safi, kwa sababu unapokuwa unashona lazima uzingatie usafi. Hivi ndio vitu ambavyo unatakiwa kuvizingatia. Na namna ya kushona unatumia futi kuweza kupimia. Kwa hiyo unaweza kupima kwenye kiganja cha mkono au unaweza kupima kutoka kwenye kiungio cha mkono, unashuka, unapanda moja kwa moja, yani futi yako unaileta mpaka mkono wa pili. Kwa hiyo unazunguka nyuma kote bega moja, then ukimaliza hapo unapima bega likiwa peke yake, alafu kama bega ni 16 basi unaweza kushona pale chini ya kifua, unashuka kama vile unaposhuka na kanga. Lakini katika ushonaji wake anzia chini kutoka juu, kwa sababu utakapokuwa umeanzia juu vile vitambaa vinakuwa vinapishana. Hapo nadhani utakuwa umenielewa namna gani ya kuweza kushona. Lakini pia tukiangalia muda, Vazi hili kushona kwake linatumia dakika 45, dakika 40 mpaka 45 kuweza kulikamilisha kwa yule fundi ambaye anashona vizuri, lakini kwa yule ambaye anajifundisha anaweza akatumia dakika lisali moja kuweza kukamilisha kutokana na vile ambavyo atakavyokuwa anashona, labda atafumua, atampelekea fundi, hivyo itakuwa yani muda utakuwa unaenda sana. Lakini pia swala ambalo nyingine ambalo nilizungumza kuhusiana na kitambaa au kitenge, ni kitu gani ambacho hapo kinapendeza katika vazi hili. Vazi hili linapendezesha sana ukishona kwa kutumia kitambaa. Tafuta kitambaa kizuri chenye maua maua, ndo kinapendeza zaidi kuliko vitambaa vingine. Kwa hiyo unaweza ukatafuta kitambaa chako cha maua maua na kitambaa plain. Yani hapo tunaenda moja kwa moja katika ubunifu. Kwa hiyo unaweza kutafuta kitambaa plain na ukatafuta na kitambaa cha maua maua ukaviunganisha vyote vikawa pamoja. Pembeni labda ukaweka kitambaa cha plaining, katikati ikawa ni kitambaa cha maua. Kwa hiyo unatakiwa kuwa mbunifu wa hili vazi ambalo linapendezesha. Kwa hiyo ukitumia na kitambaa plaining inakuwa ni vizuri au inakuwa ni rahisi kwako wewe kuweza kushona vizuri na nguo yako ikawa ni mbunifu. Ni simple dress lakini unatakiwa kuishona vizuri. Tukimalizia na swala zima la karamu. Sasa hapa ndo kwenye mziki wake. Karamu sasa watu wengi wanajiuliza karamu ni kitu gani? Karamu tunaweza tukasema kwamba ni kile chakula ambacho kinaliwa kwa pamoja. Unakuta yani ni chakula ambacho kinaliwa kwa pamoja. Hata ukienda katika masherehe unaona watu wanapakua, maybe let's say ni pilau limepikwa, watu wanakaa kwenye mkeka. Hii ni utamaduni jamani, ni wa kipwani. Naweza nikasema hivyo, ni utamaduni wa kipwani. Unakuta watu wanakaa katika mkeka, alafu ile sahani inaletwa. Lakini pia tunaweza tukasema karamu inapendezesha sana katika mabwana harusi wanapoenda katika kuoa. Kwa hiyo wanapokuwa wanaenda kwenye kuoa, inaletwa ile karamu ikiwa na vyakula mbalimbali kama ndizi, unakuta kuna mihogo ya nazi, watu wa kipwani hao. Kwa hiyo unaweza ukaweka hivyo, then ile tunaita ndio karamu. Kwa hiyo ni chakula ambacho kinaliwa kwa pamoja. Kwa hiyo inapendezesha gauni hili ukiliweza kulivaa katika sehemu hizo linapendezesha sana, kwa sababu watu wanakaa chini, basi unakuwa free katika kukaa chini kuliko ukivaa suruali. Unaona saa nyingine suruali unakuta zinabana ukikaa chini na hauwezi kupenda, hauwezi, yani unakuwa unajibana bana. Lakini ukivaa gauni hili la karamu inakuwa ni vizuri na unapendeza sana, kwa sababu unakuwa comfortable, unakula ukiwa na amani, maana raha ya kula karamu ni kuweza kukaa chini. Bila shaka utakuwa umeelewa sana au umepata funzo ya kuhusiana na swala zima la karamu, lakini pia kuhusiana na swala zima la magauni haya ya manyama nje. Kwa maoni zaidi au ushauri unaweza ukatuandikia komenti yako hapo chini, lakini pia nadhani utakuwa umefurahia na umeweza kujua namna gani ya kuweza kuangalia mishono hii, lakini pia kuweza kutambua na kujua namna gani ya kuweza kushona gauni hili la manyama nje. Asanteni sana kuwa pamoja na mimi kutoka mwanzo hadi mwisho. Niwatakieni siku njema. Kwaherini.